Civic education limesalia kitu ambacho pia ni muhimu, kiungo muhimu ambacho kina mama wengi kule nyumbani wanajipata taabani. La pili ni kuhusiana na hizi counties ambazo unazungumzia. Huenda ni mpango bora zaidi, lakini wakati mwingine unapata kaunti fulani haifanyi kazi, wamegoma. Kuna njia yeyote ambao huu mpango unaweza kuendelea hata wakati ambapo kuna hizo migomo?
Huu mpango utaendelea minimum 6 months. Ile tunafanya hii Rapid Results Initiative ndio tupunguze, na pia tufanye ile kitu tunaita institutionalization, pia tubadilishe mawazo mpaka hayo mawazo unasema. Na nimesema rais ameshaketi na magavana. Amesema hapa, tafadhalini, sisi ni viongozi, tuache maneno ya siasa, tuokoe mama, tuokoe mtoto.
Mtoto.
Na wote walikuja. Na akasema hii maneno ya kuokoa mama na kuokoa mtoto, hii maneno haina siasa, haina kitu yoyote, wacha sisi wote tufanye pamoja. Sasa inamaanisha kila kaunti wanafaa wafanye ile kazi yao ya wauguzi, ya madaktari, walipe, wafanye promotion, wafanye kila kitu ambao wao watu wakuwe kwa hospitali. Lakini pia muuguzi na daktari lazima ajue ile aliendea shule. Na mimi huwa nasema yote 9, 10, mfanyikazi wa afya lazima aokoe maisha ya Mkenya ambaye anakuja hospitalini. Kwa sababu unajenga hospitali, unaweka vifaa, unaweka hiyo ICU, unaweka kila kitu, unaweka mpaka CT scan. Lakini lazima mfanyikazi wa afya atumie hizi vifaa zote kuokoa maisha ya Mkenya. Na saizi pia tunahimiza wafanyikazi wetu, tafadhalini, haya sio maneno ya mchezo. Tafadhali, tumepoteza wamama wengi 16 kila siku, watoto 93 kila siku. Tafadhalini, tuende kazini, tufanye kazi yetu. Sisi tunapewa vifaa, tumewapatia vifaa, tumewapatia promotion, tumewapatia kila kitu ambao mnahitaji. Tumefanya nyinyi mkuwe mmefurahia kazi yenyu. Wamama waende wakifurahia watoto wao, wamezaa, wamepata ile tunaita good experiences. Ameongeleshwa vizuri, kwa sababu unaweza pata hata leo tumepata hii tunaita automated delivery bed, lakini vile mfanyikazi wa afya ama muuguzi, nurse ama daktari anaweka mguu tu ya mama, inafanya kama huyo mama anafanya uchungu ama hana uchungu, just positioning peke yake, unaelewa? Sasa hiyo kazi rais hawezi kuja kufanya hiyo kazi, unaelewa?
Na labda mmekuwa na wakati wenu kuzungumza na hao wauguzi.
Na ndio maana nimesema saizi tumechumia karibu milioni 400, milioni 400 tukifanya training kila pahali. Unaona hiyo milioni 400 pia tungeenda tujenge hospitali, lakini tumejua kuna hospitali zingine wanaongelesha wamama vibaya. Juzi tumekuwa na show ile town hall, kuna mama mwingine amesema alienda hapa Nairobi, hospitali moja hapa Nairobi, ameongeleshwa vibaya sana. So unajua alienda na mtoto wake, amezaa vizuri, pengine hata hana uchungu, lakini hiyo uchungu ya kuongeleshwa tu vibaya, uchungu ya kuwekwa vibaya kwa kitanda, unaelewa? Hiyo uchungu iko na yeye mpaka saizi, miaka 3 baada ya kuzaa. Nilikuwa hapa Mathare North. Mathare North ni mojawapo ya hospitali ambao mimi nilikuwa nimesimamia hapa Nairobi. Unapata wamama wengi sana wanakuja wakati wako na mimba, unaelewa? Lakini only 33% ama moja kati ya watatu wanarudi kuzaa hapo. Kwa sababu gani? Pengine wanaona hawa watu leo ni kama hawashughuliki na mimi. Tumekubaliana na wafanyikazi wetu, pengine wagonjwa ni wengi, pengine maisha ni ngumu, lakini sisi wote ni Wakenya jamani.
Unajua ni rahisi kusema kwamba mlizungumza pia na magavana na viongozi na hata hao wauguzi. Nitaanzia hapa kwa magavana.